Mwekezaji wao na ndo wanasema ndo mmiliki ambaye ana asilimia zake, ana 51 kwa 49. Kwa sababu mpira wa Tanzania inategemea sasa timu zetu zimekuwa tatu, ila sasa ni timu mbili. Huu ni msimu wa tatu mfululizo naenda Simba hajabeba kombe lolote. Tunaenda msimu mwingine wa nne, ambao msimu wa nne ambao tunaoenda sasa hivi, msimu huu ndo ambao utakuwa mgumu sana. Sio kusema kwamba timu hawataitengeneza, kwa sababu wao wanakuja wachezaji wengi ambao ni wapya. Kwa sababu timu wakishakuja wachezaji wapya, mnaanza muunganiko mpaka waje kuenda kuunganika, timu ianze kufanya vizuri, muda utakuwa umeshaenda kulinganisha na timu ya Yanga.
Lakini vyuma vya moto vile
Kwa sasa hivi unaweza ukasema vile, kwa sababu kwenye usajili kuna mawili, kuna kupatia na ku. Ndio maana Yanga kuna wachezaji tulitegemea kupress kama pengo la Mayele, mpaka sasa hivi bado hatujapata mchezaji zaidi ya Aziz Ki mwa msimu uliopita, yeye mwenyewe timu kuibeba mabegani kuwa top scorer ligi kuu ya Tanzania.
ndio maana mmeamua mumnunue Chama.
Chama tumemleta kwa replace ya utengenezaji kwamba ni kusaidiana na wenzake.
Lakini mbona alipokuwa pale Simba mlisema oh, Chama mzee, oh, Chama miguu mibovu.
Hamna namba 10 kwa Tanzania hii bora aliyekuja kwa misimu minne mitano zaidi ya Chama.
Eh?
Hakuna namba 10 bora zaidi ya Chama kwa misimu yote hii. Na Chama ndo alikuwa mtu ambaye anatengeneza nafasi za magoli kwa washambuliaji wa Simba. Yeye
Amadi, njoo mshauri Mangungu.
Kwa hiyo Simba unaiona wapi sasa kama hivi Chama hayupo?
Wewe Amadi, njoo mshauri Mangungu.
mwekezaji anatakiwa cha kwanza msimu huu aweke maneno pembeni, aichukue timu aiongoze vizuri kama wanavyofanya kina injinia wanapokuwa wanacheza sehemu moja kwenda sehemu nyingine, naye anatakiwa muda mwingine anaacha shughuli zake anaongozana na timu
Aache taarabu.
Mhm.
kidogo. Hata wachezaji nao wanaona bona bosi upo karibu na sisi, tunaweza tukamuelezea matatizo ambayo tunayo, 1 2 3. Timu inapokuwa inazidiwa anakosa mtu wa kuipush timu.
Eh?
Mo anatakiwa mwaka huu asajili wachezaji kwa kutumia ushawishi
Amadi,
Mhm.
njoo ufunguke ya kwako ya Mangungu hapo.
kwamba tunataka tuitee timu hatua moja kuipeleka sehemu nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki inabidi tu akubali hasara kutumia hela nyingi kusajili wachezaji.
Mkata vyuma.
Mimi naitwa Daniel William au Njile.